No, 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 no.
Hata labda singoji mimi, labda nilikuwa peke yangu, nipe mtoto wangu.
Wait. Wait, si ungoje. Haya, kwani ulishika mimba peke yako?
Wewe unataka kuuza lakini si nilibeba peke yangu, nipe.
Eh, hebu ngoja, ulishika mimba peke yako ukiwa peke yako?
Nilibeba peke yangu, nipe mtoto wangu, give me my, nipatie mtoto.
Eh, hebu ngoja. Hebu acha. Hebu acha, hebu acha. Wewe usicheze na mtoto wangu. Pia mimi ni baba yake.
Si ni mtoto wangu.
Huwezi niletea.
Wewe ni baba yake, lakini unajua venye mtu anabebanga hapa ndani ya tumbo.
Eh, usiniletee story ya mtu huyu, usiniletee.
Unajua?
Ni vitu zenye huyu mtu anakuambia hapa ndo unaanza kunileta nazo juu.
Hapana, give me my baby. Hapana. Lakini mbona iko kwa simu yako?
Vitu zenye huyu msee amekwambia umesikia nini?
Na mbona iko kwa simu yako?
Wewe umesikia nini?
Mbona iko kwa simu yako?
Wewe umesikia nini? Wewe unanileta juu, umesikia nini?
Nimesikia unataka kuuza mtoto na 5 million, really?
Umesikia nini?
Unataka hata huwezi itisha pesa mingi, 5 million tu.
Mtoto mgani? Wewe unajua hiyo story, hiyo story. Wewe unajua hiyo story ni gani?
5 million kwa mtoto.
Wewe unajua hiyo story ni gani? No, acha.
Unajua huyu mtoto hawezi nunulika.
Acha, hata usiniguze.
Hebu nipe mtoto wangu. Ah, nipe mtoto wangu.
Hata usini Babe, no, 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 no. Give me a distance.
Walai nipe mtoto wangu.
Sikiza, nipe a distance.
No, nipe mtoto wangu.
Nipe a distance.
Hi guys, welcome to True K TV. Tunasemanga anza na pia tukimalizia, yes. Huku nje mambo si mazuri. Na for those who have been supporting True K TV, people like 001, Flora and other people, mi nimesema thank you for your love. Na tukiendelea kuwaletea udaku. In the house niko na one of these madam mwenye mtoto wake anataka kuuzwa 5 million. Ukiwa na 5 million mtoto huyu karibu aende. So mi ndamkaribisha kwenye show atuelezee ni mambo magani amekuja. Tena amekuja hapa akasema siku zuri bado. Yeye yani hayuko free, hana freedom since hiyo kitu happen. Sijui unaitwa nani?
Naitwa Bridget.
Bridget, karibu. Sijai kuhost. This is the first time that nakuuliza. Mostly sikuangi na kuanga nimeenda mambo ingine huko nje. Unaweza tuambia nini kimekuleta na nini kinaendelea huko kwenu?
Ni huyu ex wangu.
Ex wako ama bwana wako?
Hapana, huyu ni ex bwana.
Baba mtoto.
Tuseme tu baba mtoto, lakini sasa hata sioni kama ako worthy kuitwa baba mtoto. Ha? Sasa yeye ndiye ananisumbua, ananithreaten hata saizi venye niko hivi aki sina amani juu. Naona ni kama anaweza nini chukua mtoto wangu anytime. Amenisumbua hata saa zingine ananitumia watu na kwenye nahama sijui venye ananitrace, hata nikihama kuna venye ananitrace.
Hebu nikuulize, mlikuwa hapa juzi hata wiki haijaisha. Si ni ukweli? Umehama wapi? Ama ni wapi unakaa na kutumia watu?
Ni ilibidi nimetafuta nyumba. In fact, niliomba babangu anisaidie na pesa hivi nihame. At least unaona nikihama maybe mtoto wangu atakuwa safe. Sasa hiyo, sasa sijui venye ananitrace by the way, sijui. Sijui hata sasa ndio nashangaa ni mtu aina gani. Kwani nilikuwa nakaa na jambazi na sijui.
Amekutishia mara ngapi ama umejua jana kutishia?
Mara mingi sana.
Mara mingi. Okay, saizi ni nini kinaonyesha amekuwa anakutrace, anakutishia? Ni nini kina you just
Anakuja analeta vurugu. Hata ananigonga, eh.
amejua kwenye uko.
Si ndio nakwambia ananitrace. Sasa sijui anapatangaje hizo, sijui venye ananitracingi. Sijui.
Anakutrace?
Analeta vurugu. Sasa anaona juu mimi ni mwanamke siwezi jidefend, ndio maana anafanya hivyo vyote. Sasa sijui kama kuna venye mnaweza nisaidia hata.
So si kwa ubaya, sisi tunaweza kusaidia aje kama unataka tukusaidie? What do you want? Tunaweza kusaidia lakini kulingana na venye njia yenye pia unafikiria, juu hatuwezi tu kuambia oh mfanye hivi na hivi, venye pia wewe unataka tukusaidie aje?
Mimi nataka huyu mtu aachane na maisha yangu, aachane na maisha ya mtoto wangu. Sasa sijui anamtafutia nini na huyo mtoto inakaa hata hakuwa anamjali in the first place. Juu mimi naona hata investigation inafanywa pole pole, so nitaumia kama bado tu ana investigate na mimi bado naumia huku, unaona. Sasa sijui kama kuna venye mnaweza nisaidia haki hata.
Investigation ndo yani kumaanisha ulireport, lakini process inaenda pole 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 pole.
Hiyo lazima ningereport pole pole sana, si pole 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 sana.
We? Sasa unataka tumupigie simu ama unataka tufanye aje ama unataka aje?
Kama inawezekana mpigieni simu, at least mumwambie aachane na maisha yangu, aachane na maisha ya mtoto wangu, aachane na sisi, sababu hatujali.
Ora. Sisi hatuwezi mpigia simu tumwambie hivyo, but what we normally do, kama unataka tunaweza muita.
Sawa, haina shida.
Wewe mwenyewe ukuje umwambie. Wewe mwenyewe ukimwambia ita make sense than ati sisi tunampigia tunamwambia bibi yake alisema. Unaona sisi hatutakangi kutupeana information In second party. Tutaka mtu apate information yeye mwenyewe at first party. So sijui, okay, si kwa ubaya. Wewe unasema anakuthreaten, anakutumia message, anakufanya aje, anakupigia simu. Uko na message yote yenye anaweza inaonyesha kama anakuthreaten?
Eh, sijavuta, mi si mtu wa kuvutavuta ma message hivyo hivyo. Hebu shika uangalie.
Sijui ni usingizi ama ni njaa inanisumbua.
Angalia tu venye ananithreaten. Angalia tu hata sijavuta hata moja.
Wewe venye anasema ati nataka unirudishie mtoto wangu. La sio hivyo, jua maisha yako iko hatarini.
As if mimi sikuzaa. In fact mimi ndio nilifanya kazi mingi hapo ya kupata huyo mtoto.
Saizi najua penye unakaa na hakuna kitu utanifanya. Naweza fika hapa any time, aidha nikumalize na nichukue mtoto. Na hakuna kitu utanifanya juu mtoto ni wangu. Umeshikana na hawa wajinga. Na anatuma mingi, ametuma mingi. Umeshikana na hawa wajinga juu kwa sababu wanakusikia, so that is why unajiona wewe ndo mtu wa maana. Tutapatana tu na wewe.
Venye huyo mtu nilimstrugglia haki.
Aidha nikumalize ama nikulaze kitandani maisha yako yote.
Na sahii ananitishia maisha.
We, huyu jamaa nikuulize. Mmeishi hivyo tena? Yaani venye mlikuwa mnaishi hapo nyuma, mmekuwa mkikaa aje?
Okay, yenye tulikuwa tunakaa tu labda ile ya like yes kulikuwa na vita but I thought ni ile ya couple tu. Si unajua couple vita haiwezi kosekana, kuna venye mnaweza pitana. I thought ni hiyo tu. Kumbe there was more than that.
Hizi message umejaribu kupeleka kwa polisi?
Si ndio sasa nimepeleka kwa polisi na bado investigation yao inaenda polepole, unaona? Sasa nimeshindwa nitafanya aje, ndio maana nimekuja hapa. Nione kama mnaweza.
Unaona mimi kitu nafanya najua hawezi kuja hapa aleta ujinga. Mimi alikuja hapa sasa mimi namnyorosha mbaya. Alikuwa hapa last time akaleta ujinga kabisa. So kitu iko maybe tuongee naye kwa simu. Kama tumeongea na yeye basi akuje na tuone kenye wewe maybe wewe utamwambia, si ndio?
Ni sawa.
Sawa sawa. Kuja niongelee, shika hizi message usidelete. Hebu niangalie hapa director wangu kuna kitu hapa ndo nikuje. We, acha tucall tuone. Tafuta kuna mwingine aliimba hii wimbo, sitaki kuimba hapa. Bwanako anakaa sumbua sana. Na saizi mtoto ako wapi?
Mtoto nimemwacha na mamangu kiasi.
Oh, mamako ako within.
Eh, venye alisikia hii story.
Halo.
Hello, niaje ndugu yangu?
Salama, ni nani?
Oh, mi naitwa Director Kitoo.
Mhm.
Mi ni ule jamaa tulikuwa na wewe juzi kuhusu hii mambo yako venye ilikuwa.
Na nilijua tu ungenipigia. Sasa unataka aje?
Na bro, sisi hatunanga ubaya na mtu.
Eh,
Sisi tunanyoroshanga penye kuna makosa.
venye mlikuwa mnanipiga nyinyi.
Sasa sisi tulikuwa tunajaribu kutoa makosa na hatuna wabaya na wewe.
Eh, bro, mi sasa umenipigia ndio uniambie nini? Sasa hebu nieleze.
Mimi bibi yako tulikuwa tuliongea na yeye bibi yako.
Bibi ya nani? Ati mimi niko na bibi kweli? Bibi mgani?
Ba sasa huyo mwenye alikuwa madamu wako aliniambia sijui unataka mtoto,
Eh,
na akaniambia ako hapa hivi.
ako wapi?
Ndio huyo, ongea naye. Amesema hataki mambo mingi, mkuje mtengeneze mambo yenu.
Hello.
Halo.
Sasa. Hello.
Poa sana.
Tunaweza ongea?
Niko poa, ni nini? Sasa umeamua kwenda patanisho, si ndio?
Tunaweza ongea tafadhali?
Umeamua kwenda patanisho, ni patanishwe mimi na wewe, si ndio?
Hapana, nataka tuongee.
Juu ya
Wewe kuja utajua.
mimi nikuje.
Bro, si ukuje tu muongee juu anasema hana ubaya na wewe. Si ukuje tu mnini msikizane tu muunde hii maneno yenu na mrudi kwa nyumba kwa amani.
Hebu sikiza ndugu yangu, sikiza, sijui wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Tony.
Mimi kwa hiyo ofisi yenu siwezi kuja tena.
Sasa si bibi yako sasa asiame sikiza.
Na niliwaambia nikikuja nitakuja na mbogi yangu na mtajua.
Sikiza, amesema hivi bro. Yeye hataki mambo mingi.
Eh,
Juu hii mambo ilianzia hapa, ukuje msikizane, muende mkae msoti mambo
Unajua kama sio nyinyi saizi ningekuwa na familia yangu. Mmeniharibia familia yangu, mmeniharibia plans zangu, saizi tena unanipigia unataka.
Plans gani tumekuharibia za kuuza mtoto ama?
Hebu sikia venye huyu mjinga ananiongelesha. Kijana wewe ni mjinga sana, acha nikuje.
Basi wewe kuja ongea na bibi yako.
Anataka aje?
Pia nataka muone wewe musote mambo yenu juu ananiambia sikia sikia anataka mtoto. Sasa
Mi nataka mtoto, mimi ni baba wa huyo mtoto. Sasa wewe unaingilia, wewe unatoka wapi?
sasa amesema kuliko
Yeye anajua mahali anaweza nipata. Ngoja ngoja, yeye anajua mahali anaweza nipata. Mbona asikuje tuongee?
amesema juu mambo ilianzia kwa kamera na nataka muombane msamaha kwa kamera, mrudi nyumbani na mlee mtoto.
Sasa wewe ndio huyo kamera sasa.
Wewe kuja bro muongeleshane, juu hata mimi sitaki mambo mingi. Wewe kuja muongeleshane. Basi nyinyi mchukuane muende.
Aya, nipate mmeniwekea vita, mtajua vita hivi vita venye mimi
Mimi hata siwezi kuwekea vita, lakini ukiwa na vita, wewe ukikuja na vita, sasa ndo tutajua mambo yako. Lakini kama unakuja kwa amani, pia sisi tuko na amani.
takataka nyinyi.
Unakuja ama?
Ni sawa, ni sawa tu basi.
Sawa, wewe harakisha ukuje tu. Kuja tu saa hii bro, kuja tu saa hii kama unapenda familia yako, kuja saa hii.
Sasa nikuje kwa hiyo ofisi yenu.
Kwa hiyo ofisi yetu.
Sawa.
Sawa. Tukiendelea kumalizia, maybe kuna kitu ya kumwambia pale kwa kamera juu nimemconvince anakam. Na akifika hapa mpashe venye unataka. Maybe kuna kitu unaweza tuambia pale kwa kamera. Kumwambia yeye. Unaweza muoni pale, unaweza mwambia kenye unaweza mwambia ukiangalia hiyo kamera. Unaweza mwambia aje tukimalizia.
Lakini mi sioni kaa kuna kenye naweza mwambia ile tu
Ile tu.
asiwahi fanya kitu kama hiyo kama ako changed person. Hiyo ni kitu ingine mbaya sana. Unajua kuna wengine wanalia sana juu ya watoto wao, lakini yeye ako ready kupeana mtoto hivyo tu.
So hiyo ndio kitu naweza mwambia. Kuna kitu kingine ya kuongea?
Sidhani, acha akuje hapa ndio tujue.
Mimi inaweza kwa advice, if you don't want to give him mtoto wako, wacha akuje umwambie kenye unataka. Mi hakuna kitu atakufanya after all. Mi sina lingine, my people. Mi sina lingine. Hakuna tumefikishana show yetu ya siku ya leo. If you have a recommendation there, you can comment there as True K TV, ucomment utuambie ni nini tuna have kufanya ili huyu msichana apate haki yake. Na wewe mwenyewe kama mtu wetu mwenye unatuwatch, wewe mwenyewe unaweza, hii kitu inaweza kufunza nini pale, sababu saa hizi mambo mingi ya watoto imejaa hii Kenya, watoto wanakidnapiwa, watoto wana sacrifice zimejaa hii Kenya. Even sijajua nikipata mtu mzuri wa kufunza watu about this story na sacrifice vitu zingine, I might bring him or her on my YouTube channel at Trinity Spark Media. But kama hakuna, basi tuone Mungu naye tumuombe Mungu azidi kutunemeshea neema na tuzidi kubarikiwa. Mimi nimesema asanteni sana. Tupatane next time. Bye bye.